Kwenye maisha tunakutana na vitu vingi ambavyo wakati fulani vinakosa majibu yake kabisa. Unabaki ukijiuliza hadi siku yako ya mwisho ya kuingia kaburini hujapata ufumbuzi wa hayo uliyokutana nayo. Nimeanza kwa kusema na maneno haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha bwana mmoja ambaye kwa sasa ni mlemavu wa miguu, yani amekatwa miguu yake yote miwili. Baada ya kukatwa miguu, alisema kwamba hatoweza kumsamehe yule aliyesababisha miguu yake kukatwa. Kwani ni nini kilitokea? Ilikuwaje bwana huyu akakatwa miguu na akatoa kauli ya kwamba hatoweza kumsamehe yule mtu ambaye alisababisha miguu yake kukatwa? Ungana nami twende pamoja tujue ukweli na undani wa kisa hichi. Kisa chetu leo kinatukutanisha na bwana mmoja anaitwa Samueli. Samueli ana umri wa miaka 35 hadi hivi sasa ninavyozungumza na wewe. Kiukweli Samueli hakuzaliwa mlemavu. Samueli alizaliwa akiwa safi kabisa, anatembea na alikuwa hana tatizo kwenye mwili wake, na akalelewa akakuwa katika hali hiyo, japo familia yao haikuwa ya juu, ilikuwa ni familia ya kawaida kabisa. Samueli anaendelea kutusimulia, anasema kwamba alipofika umri wa miaka 15 kwa moja alikuwa anatoka shuleni, alikutana na mzee mmoja akamwita, lakini yule mzee alipomwita alimfinya miguu yake yote miwili pasipo kujua sababu yoyote kwa nini mzee yule amemfinya. Na Samueli alijiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu. Mzee huyu ananifinya mimi, nimemkosea nini? Mbona hakuna jambo lolote ambalo nimewahi kumfanyia ama kumkosea mzee huyu? Leo kwa nini kanifinya? Basi jambo hili kwa sababu halikuwa na majibu kwa Samueli, akaondoka na kurudi zake nyumbani. Lakini baada ya wiki moja, Samueli alianza kuona mabadiliko kwenye miguu yake. Miguu yake ilianza kuuma, ikawa kama inawaka moto. Samueli hadi akawa anashindwa kutembea. Tabu ikazidi kumwandama kwenye miguu yake. Samueli akawa haelewi. Hii ni sababu tu ya yule mzee siku ile kunifinya kwenye miguu ndio inaonifanya leo nishindwe kutembea. Kitu gani kingine kinaendelea? Mama yake akaanza kuzunguka huku na kule kutaka kujua ukweli wa shida gani inayosababisha Samueli ashindwe kutembea. Lakini Samueli alipokuja kumsimulia mama yake kwamba siku moja alifinywa na mzee fulani, mama ndipo alipopata majibu ya uhakika kabisa kwamba yawezekana ni kweli baba huyu alipomfinya mtoto wake ndo siku ambayo Samueli alianza kupata matatizo. Kiukweli Samueli alihangaika, lakini hakupata ufumbuzi wa tatizo lake ama tiba yake. Mwisho wa siku alihangaika hospitali mbalimbali kwa waganga tofauti tofauti, mambo yalibuma. Mwisho wa siku Samueli alipokuwa hospitali, daktari alitoa jibu ambalo lilikuwa ni la mwisho, na huo ndo ulikuwa ni msaada wa mwisho kwa ajili ya kumwokoa Samueli na maisha yake. Kukawa hakuna jinsi, kwa sababu miguu yake imeshaharibika, miguu yake imeshapata kansa ambayo inaendelea kumtafuna taratibu Samueli. Kiukweli familia ikakubaliana na Samueli akakubali ni lazima akatwe miguu yake yote miwili. Jambo hilo likafanyika. Maisha ya Samueli yakafunguliwa kwa ukurasa mpya wa kutokuwa na miguu. Sasa ni mtu wa kujikokota na kutembelea kwa magongo. Huwezi kuamini, Samueli alikaa hospitali kwa miezi 4. Aliporuhusiwa basi akarudi hada miguu, maskini ya Mungu. Maisha yake ndipo yalipoanza kwa mfumo mwingine, na hapo ndipo shule Samueli ikafutwa kichwani mwake. Atasoma vipi? Hawezi kutembea, hana msaada wa kununuliwa baiskeli. Maisha yao ni tia maji tia maji kwa Samueli. Toka hapo Samueli akawa ni mtu wa kubebwa, wa kufanyiwa kila kitu, maskini ya Mungu, hadi anapofikisha umri wa miaka 35. Samueli maisha yake ni ya shida, ni ya taabu. Mama yake ndio mtu pekee ambaye amekuwa mtu wa karibu kwa kumsaidia hapa na pale, kwa kumbeba, kumpeleka popote na kumsafisha, maskini ya Mungu. Lakini shida ilianzia ile siku ambayo Samueli alifinywa na yule mzee. Stori na fununu ambazo ziko mtaani zinasema kwamba mzee huyu si mzee mzuri, akikugusa ni lazima upate shida. Akimgusa mwanamke mjamzito, ujauzito wake ni lazima uharibike, au akijifungua mtoto ni lazima afe. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa mtaani. Lakini shida inapokuja, watawezaje kumchukulia hatua mzee huyu? Kwa sababu hawana ushahidi na yote ambayo inasemekana mzee huyu amekuwa akiwafanyia kwa watu mbalimbali pale kijijini.
Ila kila mtu amekuwa akimwonyeshea kidole mzee yule na kumwogopa kweli kweli kila kona kwa yote ambayo inasemekana mzee huyu anayafanya yanayohusiana na ushirikina. Samueli anasema siku alipofinywa na mzee huyu ndipo shida ya miguu yake ilipoanza hadi alipokatwa miguu. Na Samueli anasimulia kwa uchungu, anasema kwamba amejiwekea kiapo hatuweza kumsamehe mzee huyu alisababisha miguu yake yeye kukatwa. Hicho ndicho ambacho Samueli anajisemea moyoni mwake. Na mara kadhaa anasema kama ni kweli akija kupata nafasi ama ushahidi kwamba huyu ndiye mzee aliyesababisha kwa 100%, basi anatamani hata siku moja amuue mzee huyu kwa mikono yake mwenyewe, kwa sababu tu amemsababishia maisha yasiyo na mbele wala nyuma Samueli. Hichi ni kisa cha kuhuzunisha na cha kuogopesha kinachomhusisha ndugu yetu Samueli ambaye kwa sasa hana miguu yote miwili. Kwa sababu ya haya niliyokusimulia, una lipi la kusema? Tegemea kuiona komenti yako hapo chini. Je, unaungana na wanakijiji pamoja na Samueli kwamba siku aliyofinywa na mzee huyu ndo siku ambayo matatizo yalianza, basi mzee huyu ni mshirikina? Nitaiona komenti yako hapo chini. Tukutane kwa wakati mwingine na video nyingine. Usisite kusubscribe chaneli yetu hii inaitwa Bongo Leo